Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you for always tuning in. Thank you for always sharing the videos to me. Naona watu wengi wakiniuliza, why are you not analyzing about what is happening in Senior Dave's channel? Guys, si ati nakataa kuanalyze ama nini ama nini, but sometimes huwa tunashikana, unakuta hauna hiyo time, but napata ile time na watch nafuatilia. Yeah guys, so kitu ya kwanza nitasema we thank God because of his greatness, sababu guys, mpaka mahali tumefika ama mpaka mahali saizi hiyo mambo imefika, mimi naona tu kazi ya Mungu, naona mkono wa Bwana pale, sababu I can't believe that huyu ni Elvis, Chambe na Mary ambayo walikuwa pale wanabweka kama mbwa, ambao kazi yao ilikuwa ni kuuma watu, na tukasikia that kama angeweza kukuuma hata wewe ungeanza kumbweka kama mbwa, na tukasema that ni kurushiwa, wamerushiwa ile spirit so that wataweza kuinterrupt na akina Senior Dave, na so that wataweza kuzuilia that ile pesa ambayo ilikuwa inachangishwa haitaweza kupatikana. But Mungu naye ni nani? Mungu alisema that nyinyi endeni, lakini popote mtaenda nitakuwa pamoja na nyinyi. Guys, that is the only voice yenye mimi nilizingatia sana wakati the voice of God ama the voice of mtume ilikuwa inaongelesha Senior Dave. I really focused on that voice, na mpaka saizi naona that chenye Mungu aliahidi ameweza kufanya. Guys, sababu mimi personally siamini, na wale ambao wako kwa hii channel ya Senior na bado faith yao iko chini, wale watu wako na shinda sana, sababu channel ya Senior Dave imeweza kuboost faith ya watu wengi sana. Kuna mtu labda alikuwa kwa channel ya Senior Dave na hakuwa ameokoka. So far mimi najua hii channel imemake watu wakamjua Mungu. Hii channel imemake watu wakajua that uchawi haina nguvu. Uchawi hakuna mahali inaweza ikakupeleka. Sababu tumeona Chambe mwenye alikuwa mchawi mkubwa pale. Tumeona Elvis, tumeona huyu mama wakikuja kutendewa na Mungu. Hata sijui kwanza Mary, sijui kama atawahi sahau. Sababu hawa watu wametendewa. Yaani if kama kuna watu wametendewa na Mungu ni hawa. So mimi naona ule Mungu ambaye anatumikiwa na Senior Dave, that is the God everybody want. Yule Mungu ambaye anafuatiliwa ama anatumikiwa na Apostle Joshua, huyo ndiye yule Mungu kila mtu anataka, sababu ni Mungu anaongea na kutenda, ni Mungu mwenye akawii, ni Mungu mwenye achilii watu wake waangaike. I'm so happy of this God. Na Senior Dave unaenda mbali. Senior Dave unaenda mbali na umechaguliwa na Mungu. Na Mungu alikuchagua na akakuchagulia timu ya kufanya kazi nayo ambayo ni DCI, Apostle na timu yako ambayo unafanya kazi nayo. Na acha Mungu azidi kuwatia nguvu, sababu mambo bado ni mengi ambayo imebaki. Vita tunaona vyenye inaendelea, but tumeona Mungu akikuja na njia zote. If kama ni pande ya pesa tumemuona Mungu. If kama ni pande ya kulala na kukula tumemuona Mungu. Yaani Mungu amekuja na njia zote. Haijalishi that wale watu walikuwa wametumia siku ngapi kuweza kufikisha Chambe na Elvis na Mary kwa vituo zao ama kwa altar zao, lakini Mungu wetu kama ni kuchukua, amechukua muda kidogo sana. Na sasa tukiwa na Elvis, tukiwa na Chambe, tukiwa na Mary, that is enough team ya kuweza kufuatilia territory za Bravo, ya kuweza kujua wale wengine wako wapi, sababu bado guys, mjue tunahitaji Charles, tunahitaji Ibrahim na ni lazima waokolewe, sababu Mungu alituahidi ushindi. Mungu alituahidi ushindi na saziba tunaendea ushindi, hatuendei pale kushindwa. Na hata huyo mavingumu atapomolewa in Jesus name, sababu watu wa Mungu wako na nguvu zote, wako na mamlaka, watu wangu. So guys, mimi nawapenda sana tena zaidi, na thank you so much.
Thank you so much. I'm really happy for you. Hata kama sikuwa natengeneza video, sikuwa na analyze, bado nilikuwa naona tunaongezeka kila siku, tunaenda juu kila siku. Hakuna siku nimeamka nikakuta tuko tu pale. Itaida tumeongezeka na watu wawili ama watatu, and let them feel very much welcome kwa hii channel. Nawapenda sana watu wangu. We meet to the next video. Bye.